Ni The Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101, The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma.
Songa nikaribishe, songa nikaribishe, nitolala wane mwana, wane mwana.
Hatimaye ile ngoma ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana ya kwake Bin Justin KS imetoka, alomshirikisha Belami Muka from Congo. Huyu jamaa ni noma sana kwenye nyimbo za asili, walio wengi sana wanamfahamia kupitia nyimbo za asili. Anaimba nyimbo nzuri sana za asili ambazo zinawakosha wamama wengi sana wa Kibembe hapa USA. So now Bin Justin akaamua isiwe tabu, akaamua kumvuta kwenye collaboration hii hapa. Kama unavyojua chemistry ya Bin Justin na kama unavyojua chemistry ya kwake Belami Muka, I say ngoma ni moja kali sana, ni ngoma kali kali kweli kweli. Ni nyimbo ambao wameimbia kuhusiana na mambo ya mzazi, kuhusiana na mambo ya uzazi uzazi hivi. Ngoma hii ina chemistry kali sana sana sana. Kama unavyojua Belami akiwa kwenye ngoma yako akihusika tu, lazima ngoma iwe kali kwa sababu yeye ni mtaalamu wa mambo kama hayo. Kama unavyojua Bin Justin ni mtu ambaye anapenda sana kuimba nyimbo za Kiafro East, ngoma za East East huko kule Tanzania, ambazo zina sound kama Bongo Flava. Lakini now this time around ameamua kuja na ngoma za kiasili kutokea DRC Congo. Aisee, ni noma sana. Watu wengi sana wamempongeza na wengine wamemponda, ila walio wengi sana wamempongeza sana kwa kuachia kibao kama hiki na ngoma kama hii hapa. Aisee, maoni yamekuwa mengi sana, nimefuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, nimeona maoni yamekuwa mengi sana, wengine wamempongeza sana kwa kuja na nyimbo ya staili kama hii hapa. Kama mnavyojua Bin Justin KS ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa USA ambao wanafanya vizuri sana. Ukiangalia hata kwenye upande wa viewers on YouTube, viewers wanasoma vizuri kweli kweli, upepo unaenda. I say, ni noma sana. Mimi nimependa sana idea ya video, wamama wanavyocheza kuanzia DRC Congo pamoja na hapa USA. Wamama wanacheza kweli kweli, wanacheza sana. Bin Justin mwenyewe ameamua kujiachia, amecheza sana kwenye ngoma hii hapa ambayo ngoma ya asili ya kule DR Congo, DRC. I said ni noma sana. Nimependa sana Belami, kuna upande hivi anakata kiuno bwana, anacheza, amejiachia kweli kweli. Da, ni bonge moja la vibe. Wamama wengi nafikiri wameipenda sana nyimbo hii hapa, na vijana ambao waga wafuatilie nyimbo za namna hii. Naona hapa kwa wameona ni mieyusho sana. So kuna comment ambayo imezua utata huko Instagram. Comment ya shabiki mmoja ameamua kuposti na kumpongeza sana Bin Justin. Nitakwenda kuisoma. Na kuna wanafiki wa USA vile vile naye ameposti ngoma hii hapa. Nitakwenda kusoma alichokiandika ili msije mkasema ho kaka Jambazi umetupiga na kitu kizito. Tuanze kwanza na ushabiki hapa ambaye Bin Justin mwenyewe ameamua kurepost kwenye Insta story yake. Ngoja tuangalie hapa ameandika nini. Kwanza huyu jamaa hapa ameanza kuposti video hii hapa ya kwake Bin Justin KS, nyimbo ya Mbiele waliomshirikisha Belami Muka. Jina lake anaitwa Shabani OCNS. I say, ameandika hivi: acha nichukue fursa hii kumpa hongera sana my brother Bin Justin kwa kazi nzuri hii aliofanya. Nadhani yeye ndo msanii wa kwanza mimi kumposti hapa na kumpa hongera. Kwa kweli nakubali hii kazi yake, na huu ndio mziki tunaotaka wabembe wote duniani. Kwa hiyo wasanii wote mnaoishi Marekani, tafuteni mfano wa Bin Justin. Mwenye fikra za mbali atanielewa tu. Kama hujanielewa njoo DM. Alafu hapa akamalizana vimoji vya saluti na kushukuru fulani hivi. Alafu hapa akaandika OC. I said ni noma sana. Huyu hapa ni mdau ambaye amependa wimbo wa Bin Justin na kuposti kwenye page yake. Kama unavyojua alisema kwamba ndo mara yake ya kwanza kuposti msanii yoyote kwenye page yake. Ina maana wimbo huu hapa umemkosha sana. Tusipoteze muda. Kuna wanafiki wa USA vile vile naye ameposti na kuandika maneno fulani na kusindikiza na maneno fulani hivi. Twende kazi. Huyu wanafiki wa USA hajaandika vitu vingi sana. Mtu anaitwa wanafiki wa USA du, noma sana. Okay, ameandika hivi: Ngoma za Mkonga USA zinapigwa sana. Big up sana Bin Justin featuring Belami Muka. Mungu awatangulie kwenye maisha yenu. Afu hapa kamalizana vimoji vya fire fire. So kama mnavyoona hapo, wasanii na mashabiki wameungana kwa kumpongeza Bin Justin KS kwa kutoa ngoma ya namna hii hapa. Nafikiri yeye ndo atakuwa msanii wa kwanza kwa wote wanaoimba Afro East kwa kuachia ngoma ya namna hii ya mkonga mkonga kama hivyo wanavyosema. So nini maoni yako kuhusiana na hili swala la Bin Justin kuachia ngoma hii ya mkonga? Je, wewe umempa asilimia ngapi? Ametupia vizuri au vipi? Kwa sababu nimeona hata comment nyingine watu wakimlalamikia director. Director amefelisha sana wimbo huu hapa wakati Bin Justin. Kama Nelly wangu amemlipua kweli kweli, amesema kwamba Bin Justin anapenda sana low price. Director amemfelisha kweli kweli, na video yake iko kama vile ambayo imeshutiwa na simu ya Nokia. Ni noma sana. Lakini nikiangalia director hapa, lengo lake ilikuwa ni kufuata quality ya kule Afrika na USA kuziunganisha zote, kwa sababu moja haiwezi kuwa na quality kuliko nyingine, so ilibidi afuate quality ya kule na ya huku ili ziende sawa sawa. Lakini mimi sijui kama ndio hivyo maoni yake hayo. Mimi sina la ziada. Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, bila kumsahau Black Wiser. Sina la ziada. Cha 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 cha.